Because you are the generation of leaders that will finally bring this country together. And the discourse, public discourse, and political agenda and political plans of our nation henceforth will not depend on where you come from, in the region you come from, or the community you come from. It will depend on the credibility and the soundness of the plan and the agenda you have for Kenyans as a whole. Mimi nataka niwashukuru sana maaskofu. Mimi najua tuko hapa Kirinyaga na tumeambiwa ya kwamba Kirinyaga ni mahali network ya Mungu iko juu. So na naamini ya kwamba yale tunasema hapa Kirinyaga itafika kwa Mungu kwa njia ya haraka. So na ndio tunaomba hiyo ya kwamba sisi wote Mungu atusaidie, atupe humility ya kuweza kuunganisha taifa letu la Kenya lote pamoja, ndio tuweze kwenda mbele. Mimi sasa nataka niwaulize wale ndugu zetu waliotutembelea kupitia barabara ya handshake, kwa sababu sasa BBI imeisha. Tafadhali sasa muwacheni rais afanyie kazi wa Kenya milioni 45. Hakuna haja tena ya kumzunguka kwa sababu sasa hakuna vyeo ya kugawana. Sasa kila mtu aende ajipange. Hakuna haja ya kumharibia rais wakati kumzunguka eti awapange. Hakuna vile sasa mambo inaweza kupangika, mambo ya vyeo imemalizwa na mahakama. So kila mtu sasa urudi kwa mpango yako na muende mtengeneze sera, kwa sababu hii ya vyeo imeanguka. Muende sasa mtafute sera, mkuje kwa wananchi, sisi wote tushindane kwa msingi wa sera na mpango na manifesto. Model yote ile mnaweza kufikiria, tafadhali mwende mtengeneze hiyo. Huyu mnaweza kuconsult huyu muungwana amesema kuna ingine inaitwa middle down, mnaweza kwenda kujaribu hiyo. So sitaki kusema kuzidi hapo. Asanteni sana watu wa Kirinyaga kwa kutupokea hapa. Poleni, bado tuko na nafasi ya kwenda kanisa hapa kwa sababu kidogo tumechelewa, lakini.